Hii ni sehemu ya tatu tambala hili mtu wangu linaitwa Campus Chronicles. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa tunaanzia pale ambapo tulishia sehemu ya pili ya tambala hili mtu wangu. Kewe akaweka vinywaji vyake pale kisha akarudi kuendelea na kazi huko. Kila mtu alikuwa haelewi kinachoendelea. Amira kwa hasira akatoka nje. Hawa washikaji wana upendo wa dhati kweli na Kewe. Hawapendi kabisa afanye kazi ambazo wao hazipendi. Ikabidi wote watoke nje. Amira alikuwa amechanganyikiwa vibaya mno. Hakuna aliyekuwa sawa hapa. Kila mtu waamini kama Kewe wamemkuta anahudumia humu ndani. Sasa washikaji wakahisi shangazi yake Jonathan anaweza kuruka na Kewe aise. Wana mawazo ya kipuuzi sana hawa. Wakahisi kama chochote kikitokea humu ndani itakuwaje kwa Kewe? Ataweza kweli kuendelea masomo tena akikamatwa? Ikabidi wasepe tu. Pati ishakuwa nzito sasa. Kewe akawa ni mtu mwenye mawazo tu muda wote. Kazi hazipandi tena. Kuna namna na yeye hali ya kuwa na marafiki imeanza kumuingia hivi. Amira ana hofu kinoma na Kewe hadi ameanza kumwombea kwa Mungu wake. Si mnaona eh? Una wasiwasi na mtu ambaye hata hakujali. Ni rafiki yetu. Kwa hiyo kwanza ni mkubwa kuliko sisi, ana miaka 19 tu, na muhurumia, anafanya kazi kwa ajili ya pesa tu. Si mnaona huu upendo ndugu zangu eh? Amira na upendo wa dhati sana kwa Kewe. Huku Jonathan alikaa sana chumbani, mchizi bado hajatokea. Ikabidi ampigie simu mzee wake hapa ili amwelezee hili tatizo. Jonathan akasema kuna rafiki yake anamhofia sana. Ni mwanamke au? Hapana, baba yake amefariki, anafanya kazi nyingi sana hapa shuleni. Kwa hiyo unataka nimpe kazi? Ndiyo, ana nguvu, anajituma na anafanya kazi vizuri tu. Kwa hiyo nimpigie? Hapana, usimpigie. Ukimpigia atajua ni mimi. Labda muombe sekretari wako ampigie. Mzee akawa amekubali aisee. Kwa hiyo Jonathan kamtafutia kazi tena mshikaji wake. Sasa mamake Bella amekuja chuoni kuwatembelea watoto wake, lakini hakutoa taarifa kwa Bella aisee. Bahati nzuri Amira akamuona mama. Ikabidi akimbie mkuku mkuku kumpa taarifa rafiki yake ili asije akafumwa amevaa nguo zake zile fupi, maana mama hapendi kabisa kumwona mwanae kavaa nguo fupi. Huku Bella alikuwa anajipodoa, alipoambia mamake anakuja akaanza kujiandaa chap chap, yani anabadilika. Amira akawa anamsaidia hapa. Mama huku anazidi kuja, anazidi kusogea tu. Bella bado haelewi mamake amekujaje bila taarifa. Wakajihakikishia kila kitu kiko vizuri na mambo akakaa sawa. Baada ya muda mama akafika chumbani. Bella akajifanya anasoma kitabu na nini, kawa binti wa mama kabisa sasa hivi. Si mnamuona eh? Mama akasema kuna mjomba wao amehamishiwa hapa, kwa hiyo atakuwa anawaangalia watoto wake kwa karibu zaidi. Bella hakukipenda kabisa hiki kitu, maana anaona anaenda kubanobano sasa. Baada ya muda Amira kaaga anaondoka hapa. Mama anaipenda sana heshima ya Amira. Hiki kitu kinamkera sana Bella, maana anaona anasifiwa rafiki yake tu. Huku kwa Soma kuna watu wameona panya amekufa mlangoni. Nera alipofika akashangaa kinoma yani, akasema anaenda kuripoti kwenye uongozi, akawa amesepa. Huku Jonathan akiwa bize kujiandaa kwenda chuoni, Kewe ndo akawa anarudi kutoka mishemishe sasa. Mwana akafika kaangusha tu, maana alikuwa amechoka vibaya mno. Jonathan naye akasepa darasani, yani hakuna maongezi hapa, ni buyu buyu tu. Sasa Jonathan kabla hajaingia kwenye gari, kuna huyu bibi akaja anachechemea hapa. Huyu bibi anaitwa Beauty, akamuomba kama vipi amsaidie kumpeleka hospitali, maana mguu wako umeteguka hapo na uma vibaya mno. Mchize akafanya hivyo, akampeleka hospitali bibie. Mama akiwa hapa chuoni akaona mabango mengi sana ya urembo na fashion, akamtaka mwanae asijihusishe kabisa na hiki kitu. Sidhani kama kuna ubaya kwenye hilo shindano. Mama akasema hii ni shule, sio sehemu ya urembo, sawa. Mama akamsifia Bella kapendeza na huo mdera wake, akasema amemletea na mengine kama haya na zingine pia kamnunulia Amira. Bella akashangaa kinoma, yani unawezaje kumnunulia mtu ambaye sio wako? Mama hakujali hilo, akaomba funguo za chumbani kwa Bella, akasema atamkuta akitoka darasani. Bella alikuwa mgumu kishenzi yani, lakini mwisho akatoa tu, atafanyaje sasa na ni mama yake. Bella ameamua kuvaa miwani ili watu wasimjue kwa sababu ya nguo alizovaa. Hapendi kinoma kuvaa hivi yani, anahisi watu wanamcheka hivi. Si unajua ukizoea kuvaa nguo fulani hivi eh, alafu kaja ukavaa nguo nyingine, wewe mwenyewe unajishtukia tu. Huku Jonathan kamtoa mgonjwa wake hospitali. Beauty akamshukuru sana mchizi kwa msaada wake. Beauty akasema yeye anasomea mziki hapa na amebobea zaidi kwenye kupiga vyombo kuliko kuimba kama wengine. Wakati Jonathan anataka kuondoka, Soma naye akapita hii mitaa. Jonathan akaaga na sepa darasani na nini vitu ka hizo mtu wangu. Beauty akauliza, wewe na Jonathan mpo karibu sana eh? Nini? Nimemuona leo, ni mtu poa sana. Ni kweli kabisa. Nafikiri labda unipe namba zake. Soma akasema hana namba zake licha ya kuwa huwa wanazungumza. Kewe alilala muda mrefu sana hadi hivi sasa bado hajaamka aisee. Sasa muda huo Jonathan alikuwa busy anasoma tu. Mara kuna mtu akagonga mlango. Alikuwa ni Fatma bana, amekuja kumuona Kewe hapa. Anataka nini huyu? Fatma alipomshika Kewe akagundua anaumwa mchizi aisee. Jonathan naye ndo akashtuka. Ikabidi wafanye mpango wa kumpeleka hospitali akatibiwe. Huku Nera amekuja na lecture chumbani kwao, anataka akague kitanda cha Soma. Madamu alipofungua akakuta kuna kisu. Hii Soma haelewi kimefikaje kitandani kwake. Nera akasema ndo alivyo, jana amekuja na panya aliyeoza akamwacha pale mlangoni. Sio kweli, nimenyamaza kwa muda mrefu sana, hili sasa linapaswa kukomeshwa. Madamu akawaita wote ofisini, huku Amira na Bella wanasubiri taarifa hapa nje. Jonathan akasema anaruhusiwa kuingia mtu mmoja tu. Nani yupo ndani? Fatima. Bella akashtuka.
He, Fatima huwa anampenda sana Kewe. Bella na Amira wanajua hilo pia. Sasa hawaelewi ameingiaje humo ndani na sio rafiki yake wa karibu. Jonathan akasema yeye ndo aliyejua mchizi anaumwa, kwa hiyo akawa amemleta hospitali. Fatima alikuja chumbani kwenu? Ndiyo. Nikasheshe hapa mtu wangu, kila mmoja na wasiwasi yani. Ikabidi sasa waanze kumtafuta Soma. Amira akasema akamtafuta sana Soma lakini hajampata mpaka sasa hivi. Huku Soma amebananishwa haswa. Sheria za hapa chuoni hautakiwi kuwa na silaha yoyote hosteli, na ukikutwa nayo tu lazima ufukuzwe hosteli. Yani hautakuja kukaa tena hosteli mpaka unamaliza. Soma haelewi nani kamfanyia huu mpango. Madam akasema mara ya kwanza ulisema umetekwa, sasa hivi umekamatwa na silaha, una tatizo wewe. Soma akapewa amri ya kuhama hosteli ndani ya masaa 24 tu. Hataenda wapi sasa? Aliomba sana msamaha lakini wapi, amri ishatoka hapa. Huku Fatma yuko bega kwa bega na Kewe. Mchizi akashangaa kinoma kumwona Fatma hapa. Ulizimia ndo tukakuleta hapa hospitali, kuna yoyote kutoka kwenye grupu langu yuko hapa? Fatma akasema hapana, ni mimi tu. Kewe akashangaa kishenzi yani washikaji hawajaja. Fatma ikabidi amfuatie chakula mchizi na nini, anaonyesha upendo sana kwa mchizi, anamtaka sana huyu eh. Sasa Fatma alipofika nje akawakuta Amira na wenzake hapa. Anaendeleaje? Fatma akasema bado hajitambui, akawakataza wote kuingia ndani, akasema yeye ndo atamhudumia Kewe. Imekuwaje tena hiki? Fatma akamwomba Jonathan kama vipi amfuatie nguo mchizi ili aje abadilishe. Baadaye yeye akarudi ndani kumtibia Kewe, yani anatengeneza ukaribu ambao kila mmoja aliushangaa hapa. Bella haelewi yule ni nani kwani? Nesi wa Kewe au mchumba wake? Mbona tumuelewi? Kazi kujishaua tu, muone. Sasa Jonathan na Bella wakawa wameondoka, akabaki Amira peke yake hapa, huku Soma kafungasha kile kilicho chake, anasepa hapa ise, maana hatakiwi tena kubaki hapa ndani. Akajua tu Nera ndo kafanya hivi. Kweli bana, Nera na mshikaji wake wakaja kutamba kishenzi hapa, wanaona amepoteza. Soma akasema siku si nyingi mtajibia hili. Nera akajishaua kishenzi, atalala peke yake hapa na nini vitu kaizo mtu wangu. Soma akasema wewe ni muoga, unajificha mbele ya sheria tu. Soma sio mnyonga ise, akawapiga mkwara pale na nini, kisha akawa amesepa. Mama alipofika chumbani akaanza kukagua kabati la mwanae, akakutana na vinguo vifupi vingi kinoma yani. Mama akawa anashangaa, hivi anavaa nani sasa? Mwanae au? Lakini kama ni mwanae mbona hajamnunulia hizi nguo? Anaona mwanae kabadilika kabisa alipofika chuo. Upande wa pili huku Fatma kamsubiri sana rafiki yake amletee chakula. Baada ya muda kweli akawa ameshafika eneo la tukio, wakajiona wao ndo washindi na nini, wamefanikiwa kuwafukuza marafiki zake Kewe. Fatima yeye ni mtu wa mitandaoni sana, anaona akiwa na Kewe atatusua, maana mchiza anakubalika na watu na nini, lakini pia lazima atakuwa karibu na Jonathan ambaye ni mtoto wa gavana, kwa hiyo hii itampaisha zaidi mtandaoni. Upande wa pili huku Beauty anavutiwa sana na Jonathan, ameamua hadi kumfuata anapoishi hise. Mwisho akaomba namba za mchizi, hiki ndo alikuwa nakitaka hapa, amekipata na kumbato juu na mbiwa. Bibi akawa amesepa bana. Mama akakusanya nguo kibao za nusu uchi hapa, ana hasira huyo, anamsubiri Bella arudi kwa hamu vibaya mno. Bella alipofika akashtuka, hii maana yake nini? Umetoa wapi hizi nguo? Anza kuongea na kusubiri. Kabananishwa hapa. Huku Kewe hataki kula chakula cha Fatma, kisha akamshukuru kwa kumleta hapa na nini, akamwambia unaweza kuondoka sasa. Fatma akasema anataka kuendelea kubaki hapa, lakini mwana hataki kabisa Fatma abaki hapa. Dokta amesema hutakiwi ubaki peke yako, hata hivyo nimemwambia Jonathan akufuatie nguo. Kewe akashtuka, kwa nini umefanya hivyo? Kufanyaje? Kumtuma? Mwisho mchizi akamtaka Fatma aondoka hapa ndani. Basi bana, Fatma hakuwa na namna tena, akawa ametoka kwa hasira vibaya mno. Kumbe Amira hakuwa mbali na eneo la tukio, naye amekuja kumletea chakula mchizi. Upendo wa dhati ndo huu sasa. Amira alipofika tu, Kewe akasema nyie watu mnajua kunitelekeza ise, umetumisi eh? Amira akasema hawajamtelekeza, walikuwa nje tu. Hata hivyo Jonathan alimleta hapa hospitali. Kewe ndo akajua sasa kumbe Jonathan ndo alimleta hapa hospitali, maana mwanzo alikuwa anajua ni Fatima peke yake. Najua una maswali mengi sana. Maswali? Ndiyo, kuhusu jana usiku kwenye sherehe. Amira hakutaka kuongea kitu, akawa amesepa. Anaona kama atachoma mkeka na hisia zake za karibu hapa. Vitu kaa hizo mtu wangu. Upande wa pili kusoma hana sehemu ya kwenda. Wakati Jonathan anapita akawa amemuona ise, ikabidi ashuke kwa gari lake ili aje kuzungumza naye, maana kamuona yuko amebeba mabegi. Soma akasema amefukuzwa hostel. Jonathan akashangaa, kwa nini? Ikabidi ampe msaada sasa hapa. Soma akasema Bella na Amira wanajua hii story yote na kuna mtu kamfanyia makusudi tu. Jonathan akahisi na Erara naye ndo amemfanyia hivi. Inawezekana kweli eh? Huku mama anataka majibu kwa Bella na Bella hana majibu. Sitakuuliza tena. Unafanya nini na hizi nguo? Hizo sio zangu. Unamaanisha nini? Kuna somo la urembo na mavazi huwa tunasoma darasani, ndio maana niko nazo. Mama akawa mpole hapa. Muuliza Amira atakwambia. Yuko wapi? Ameenda kumwona rafiki yetu amelazwa. Mama akasema nilizokununulia zipo kwenye kabati yako. Zimejaa hizi tu. Ziko wapi sasa? Ah, nimezifua zipo nje. Mama akawa mpole hapa. Mwisho akaaga anasepa tu. Uongo wa Bella umefanikiwa hapa.
Si mnaona eh? Kashangilia kinoma. Jonathan akawa analala hospitali na Kewe. Kifupi hao washikaji wanampenda sana Kewe. Wanapeana zamu tu hapa ya kumlinda. Vitu kaa hizo mtu wangu. Leo Kewe ikabidi aombe msamaha hapa. Jonathan akashangaa. Kewe ninayemjua mimi hajawahi kuomba msamaha kabisa. Au naota hapa? Kewe amedhamiria kubadilika kabisa kwa sasa. Anautaka zaidi huu urafiki kuliko chochote kile. Sasa usaili wa waimbaji umeanza rasmi leo. Soma naye akafika kuonyesha kipaji chake, lakini kila akitaka kuimba sauti ya baba yake inamjia kichwani, inamtaka asiimba ise. Hiki kitu kinamtesa sana Soma. Jaji ikabidi amfuate ili amtulize, maana hawezi kuimba kabisa. Akamwambia kama huwezi kuimba mbele za watu watatu tu hivi, vipi mbele ya wanafunzi wengi utaweza kweli wewe? Baada ya hapo Soma aliimba vizuri kishenzi yani. Si mnaijua nyimbo ya Amazing Grace eh? Basi kila mtu akamkubali hapa. Natamani niimbe ila sauti sina, lakini ngoja nijaribu. Amazing Grace, how sweet is your name. Ndo aliimba hivyo Soma bana, lakini sio kama mimi. Mimi nimeimba vibaya hapo. Sasa baada ya muda kupita, jaji akamfuata Soma akamwambia amepita kwenye audition na ni miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa kwenda kwenye raundi ya mwisho. Hii alishangilia kinoma Soma, lakini jaji alishangaa kinoma kusikia Soma anasoma biashara. Akamshauri kama vipi abadili fani ili asomee anachokipenda. Hataweza sasa, maana mzee wake hapendi kabisa asomee mziki. Jonathan alimleta Soma kwenye gesti ya baba yake. Kwa hiyo kwa sasa naishi hapa ise, na huwa anamfuata kumpeleka chuo mara kwa mara, yani anamtoa chuo na kumrudisha nyumbani. Mchiza na upendo wa dhati sana kwa watu. Jonathan na Soma ikabidi waje kuripoti lile tukio. Mwalimu akasema hili tukio sio la kwanza kwenye kile chumba, limekuwa likitokea mara kwa mara kwa watu tofauti. Kila mtu anayepangiwa mle ndani lazima atengenezewe zengo atoke. Nadhani kuna kundi la watu linafanya hivyo ili kuficha siri zao. Mwalimu akasema atawasaidia kwenye hili. Walimshukuru kishenzi yani. Urafiki wao kwa sasa umekuwa mkubwa sana. Kila mmoja na huruma na Kewe. Mchizi anafurahia tu uwepo wa hawa watu hapa. Kwa hiyo sasa hivi ni timu moja hii. Noma sana mtu wangu. Amira akamsifia sana Jonathan leo, akasema ni mtu mwema sana. Kamnunulia Bella simu mpya na kampa pia sehemu ya kukaa Soma. Bella akasema kwa nini msiwe wapenzi tu kuliko kuhangaika na Kewe? Hebu punguza sauti yako, watu wanakusikia. Soma kama hajapenda hivi au Soma ndo kapenda kwa Jonathan? Au nyie mnasemaje? Mmemwonaje Soma na Jonathan? Wanaendana eh? Kewe ameruhusiwa kutoka hospitali. Kijiji kizima kilikuwa naye bega kwa bega. Kewe akasema nashukuru sana, mnanijali kama mama yako. Jonathan akasema natamani mmuone mamangu akiwa ananijali, ananidekeza sana. Kewe, umemwambia mama yako? Kewe akasema hapana. Unasubiri nini sasa? Mpigie umwambie. Kewe akasema yupo hapa nchini. Yuko wapi? Italy. Watu wote wakashangaa. Leo Amira akiwa anasoma hapa, akaja Fatima. Hapa ni vijembe tu vya mapenzi vikaendelea mtu wangu. Fatima akasema mnapaswa mkae mbali kabisa na Kewe. Mna maana gani? Wewe na marafiki zako isipokuwa Jonathan tu, mnapaswa mkae mbali naye. Amira akasema kwenye hivi vitu unapambana mwenyewe tu. Kama unataka urafiki na Kewe, nenda kautake, inatakiwa mjue nafasi yenu. Amira akasema kama unamwongelea Kewe ninayemjua, kila laheri. Amira akawa amesepa. Pambaneni sasa, si mmeamua kupambana wenyewe. Fight. Fatima anachojivunia ni kuwa yeye anafuatiliwa sana na watu, lakini wale mende kina Bella na Amira hawana kitu. Kwa hiyo lazima ashinde tu hii vita. Anapigana vita na watu ambao hawapigani naye. Noma sana hii. Kumbe sababu ya Nera kumuondoa Soma humu ndani, alikuwa na waziba kufanya uchawi wao aisee. Ndio maana wakafanya figisu zote ili Soma aondoke humu. Wakiwa wanafanya ibada zao, kuna mtu akaingia ndani akawaona aisee. He, tatizo hili sasa. Kila mtu alipopata hizi taarifa alishangaa kinoma. Hawaelewi kwa nini hao watu wanafanya uchawi chuoni. Wakiwa wanaongea hapa, akaja Beauty. Akamuulizia Jonathan yuko wapi, maana akampigia sana simu hajampata. Soma akasema labda yuko darasani anasoma. Sawa, nitamtafuta baadaye. Kwa herini. Bella akauliza, ni nani yule? Ni rafiki yake, sijampenda kabisa. Soma ni kama ameanza kupata wivu hivi. Mwisho akawaaga na sepa hapa. Soma akarudi tena ofisini kwa madam. Madam akaomba radhi kwa kila ambacho kilitokea siku zile na nini. Soma akasema umesamehewa. Madam akasema watampa chumba kingine ambacho atakuwa anakaa hapa chuoni. Basi Soma alifurahi kishenzian. Baada ya Soma kufanikisha jambo lake, akaja kwa furaha kinoma akamkumbatia Jonathan. Mtu akikusaidia kama una furaha, nenda kamkumbatie tu, mpe kumbato hilo. Jonathan akasema wanapaswa washerehekee hili sasa. Kwa hiyo sherehe itafanyika anapoishi Soma kwa sasa, na wengine wote watapewa taarifa, vitu ka hizo mtu wangu. Muda wa sherehe ukafika. Kabla ya kula, Bella akawasubirisha wenzake apige picha, rekodi na video kwanza. Watu walikuwa wamekasirika kishenzi yani, wanaona anachelewesha chakula hapa. Mwisho kila mtu akamiminiwa kinywaji. Hiki ni kilevi, licha kuwa kina asilimia chache sana, lakini ukikinywa sana lazima ulewe tu. Sasa muda wa cheers ulipofika, Bella akasema anagonga cheers kwa sababu anashukuru sana mama yake ameondoka bila yeye kudhurika. Amira akasema cheers ni kwa ajili ya Kewe yuko salama. Jonathan akasema ni kwa ajili ya Soma na Kewe. Waisa akasema ni kwa ajili ya urafiki wao tu. Kewe akasema ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye amejitoa kwa ajili yake. Cheers ikapigwa hapa mtu wangu. Kisha kila mtu akazama kwenye nyama. Muda wa msosi umefika. Acha wagombanie hapa. Vitu kaa hizo mtu wangu. Sasa baada ya muda kupita, watu wote walikuwa wameshalewa isipokuwa Kewe peke yake. Wengine wote wako hoi vibaya mno.
Baada ya muda tena Amira akawa anamwangalia Kewe tu. Muda huo Kewe kalala ise. Soma kashtuka, unamwangaliaje hivyo Kewe? Amira kanyanyuka naenda chooni. Acha Bela, Waisa, Soma waanze kugombania hapa. Kila mmoja anataka kwenda huko huko. Na huo ndio kama mwisho wa sehemu ya tatu ya tambala hili mtu wangu linaitwa Campus Chronicles. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Tukutane kwenye sehemu ya nne ya tambala hili. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.